Mungu alipomuumba mwanadamu, ndani yake amemwekea nguvu ya kufanya uchaguzi. Amemwekea uhuru na nguvu ya kufanya uchaguzi ndani ya mwanadamu. Kwa hiyo mwanadamu ana uwezo na uhuru wa kuchagua jambo la kufanya, ila Mungu amemuondolea uwezo wa kucontrol uchaguzi wake, yaani matokeo ya kile alichokichagua akipo mikononi mwa mwanadamu, ila kuchagua na kuamua kupo ndani ya uamuzi wa mwanadamu, ila matokeo ya uchaguzi hayapo ndani ya mwanadamu. Kuna mtu mmoja anaongelea hapa asubuhi leo. Mungu anazungumza na wana wa Israeli kwenye Kumbukumbu la Torati, anasema nimekuwekea mbele yako uzima na mauti, nimekuwekea baraka na nimekuwekea nini? Laana pia. Lakini Mungu anashauri, anasema chagua uzima ili uishi. Tokea mwanzo Adamu na Eva wakiwa katika bustani ya Eden, Mungu aliwapa uhuru wa kuchagua, uhuru wa kufanya maamuzi, ila aliwapa neno lake liwaongoze, licontrol uhuru wao wa uchaguzi, usiwe uchaguzi utakaowapeleka katika hali ya nini? Ya uharibifu. Siku zote Mungu ametupa hali ya kuchagua, ametupa hali ya kuchagua, lakini ametuondolea uwezo wa kucontrol tulichokichagua, yaani matokeo ya chaguzi zetu. Kwenye Mwanzo sura ya 2 tunaona Mungu anazungumza na Adamu, anamwambia matunda ya kila mti waweza kula isipokuwa mti huu usile, kwa maana siku utakapokula hakika utafanyaje? Utakufa. Ilikuwa ndani ya uchaguzi wa Adamu kuchagua kuitii sauti ya Mungu au kuitii sauti nyingine. Na matokeo ya uchaguzi Adamu aliyofanya na kuiacha kuitii sauti ya Mungu na kusikiza sauti ya adui ya Shetani Ibilisi, alishindwa kucontrol hayo matokeo. Mauti na uharibifu ukaingia ndani ya wanadamu. Wakati wa Nuhu, mtumishi wa Mungu Nuhu, Mungu aliwapa option ya kuchagua kwamba enyi kizazi kiovu kinachofanya anasa na starehe na kuitumikia na kuiabudu miungu ya kigeni na sio mimi Mungu wa pekee wa kweli wa Israeli, nimewapa miaka 120, chagueni kugeuka, kutubu, chagueni kunipendeza mimi Mungu wa kweli. Mungu akaongea na Nuhu, akaongea na Nuhu miaka 100. Kizazi cha Nuhu kilichagua kutokumsikia Mungu, na matokeo yaliyotokea baada ya kumdinai Mungu, ya kutokumtii Mungu, hawakuweza kuyazuia. Mungu anazungumza na wana wa Israeli kwenye Kumbukumbu la Torati, nimekuwekea uzima na mauti, nimekuwekea baraka na laana. Anasema lakini mimi nakushauri wewe mwanadamu, wewe mtoto wangu, chagua uzima ili uishi. Mungu hasababishi uharibifu kwa mwanadamu. Mungu hasababishi mahangaiko kwa mwanadamu. Yakobo anasema Mungu hajaribiwi na Mungu hamjaribu mwanadamu. Nikafundisha nikasema kuna tofauti kati ya mtu kujaribiwa, yaani kuwa tempted, si ndio? Na kuna tofauti kati ya mtu kutestiwa na Mungu. Mungu kuangalia uaminifu ndani ya moyo wa mtu. Lile sio jaribu. Testi ambayo Mungu anaiweka kwa mtu ni tofauti na temptation. Mungu hamjaribu mwanadamu, ila anamtesti mwanadamu kuangalia kipimo cha imani na uaminifu wake ndani ya moyo wake. Ila jaribu latokana na nini? Na kawaida ya kibinadamu. Kwa nini nasema Paulo jaribu linatokana na kawaida ya kibinadamu? Ni kwa sababu shetani ambaye ni mjaribu anamjaribu mtu kulingana na ubinadamu wa mtu alionao. Ule udhaifu, ule ubinadamu mtu alionao ndani yake, ndipo shetani anapita huko huko Ndio maana Paulo akasema jaribu linakuja kulingana na ubinadamu tulionao. Shetani anapomdanganya Yesu Kristo, anapomtempt Yesu Kristo baada ya kufunga siku 40 usiku na mchana, alimdanganya, alimjaribu kulingana na ubinadamu. Tumbo, vitu vya kibinadamu ndio vinamuingiza mtu katika hali ya kujaribiwa na shetani ibilisi. Kuna mtu anaongea hapa jamani? Mungu hasababishi uharibifu. Uharibifu ni matokeo ya mtu kutoitii, kutoifuata sauti ya Mungu. Lolote linalotokea lenye uharibifu, lenye mauti na majuto na machungu ndani yake, ni kwa sababu kuna mtu amekataa kuisikia na kufanya sawa sawa na sauti ya Mungu. Testi ya Mungu, trial ya Mungu haimfanyi mtu afike mahali afe au aharibikiwe. Ipo kwa ajili ya kumnoa, kumtengeneza mtu na kumuimarisha na kumfanya aweze kuwa imara. Ndio tofauti kati ya jaribu la shetani na trial, test ya Mungu. Chochote kinachomtokea mtu kikamharibu, kikamua, kikaleta uharibifu ndani yake, hicho hakitokani na Mungu, ni matokeo ya uchaguzi wa maamuzi na uchaguzi mtu aliyoufanya wa kukataa kuisikia sauti ya Mungu na kuisikia sauti nyingine, aidha sauti ya shetani ibilisi au kuitegemea akili yako mwenyewe. Naongea na mtu hapa siku ya leo. Ndivyo ilivyokuwa kwa wana wa Israeli wakati wa Sodoma na Gomora. Kulikuwa na nafasi ya wao kubadilika. Mwanzo 18 na 19 tunamwona Ibrahimu baba wa imani akiomba juu ya wenye haki, ikiwa mwenye haki hata wangapi wako pale, je, hautaiharibu? Anasema sitaiharibu. Mpaka Mungu anatuma malaika wake kwenda kwenye nchi ya Sodoma na Gomora. Ni kwamba Mungu bado hataki watu waangamie, hataki watu wapotee. Mungu hapendezi na uharibifu unaotokea. Mungu huwa anasema, Mungu huwa anatoa tahadhari, Mungu huwa anashauri. Kinachotokea chenye uharibifu na mauti ndani ya mwanadamu ni matokeo ya uchaguzi wa kutotii sauti ya Mungu. Na Yesu akasema kwenye Yohana sura ya 8 mstari wa 32, mtaijua kweli. Anawaambia Mafarisayo, Masadukayo na wale scribes, anawaambia mtaijua kweli, nayo kweli itawafanyaje? Itawaweka huru. Ndicho Paulo anachomwambia Timotheo kwenye barua, Timotheo wa kwanza sura ya 2 mstari wa 4. Anasema Mungu hatamani watu wapotee, anatamani watu wote wafanyaje? Waokolewe, na kweli ya Kristo ifunuliwe ndani yao. Wakati tunaishi katika jamii ambayo watu wengi wanaharibikiwa na madawa ya kulevya na anasa, na mmomonyoko wa maadili unavyozidi kuwa mkubwa kwenye jamii na familia zetu, ni kwa sababu kweli ya Kristo haijafunuliwa. Ikifunuliwa ya kutosha na watumishi wote, kila mwili wa Kristo, kila kanisa likifunua kweli ya Kristo na kufundisha kweli sawa sawa, mmomonyoko wa maadili na uharibifu unaoendelea katika jamii utapungua. Hata kama utaisha, utapungua. Kwa nini? Kweli ya Kristo inapokuwa imefunuliwa ndani ya moyo wa mtu, yule aliyekuwa na mawazo ya giza, kwa kuwa kweli ya Kristo ni uzima, ile mauti na uharibifu iliyoumbika ndani ya moyo wa mtu, ndani ya mindset, ndani ya akili na ufahamu wa mtu, ile kweli ya Kristo iliyofunuliwa ambayo ni uzima inaondoa ile mauti. Kwa kuwa kweli ya Kristo ni nuru iletayo uzima, giza linaondoshwa kwenye akili ya mtu, kwenye moyo wa mtu, baada ya kweli kufunuliwa wapi? Ndani ya moyo.